Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania kwa kushirikiana na Klabu ya Waandishi wa Habari mkoani Mwanza, Baraza la Habari nchini Tanzania MCT na Shirika la TAMWA kwa upande wa Zanzibar pamoja na Klabu ya Waandishi wa Habari Zanzibar imetoa mafunzo ya siku moja kwa njia ya mtandao kwa waandishi wa habari kuhusu athari za COVID-19 kwa waandishi wa habari na vituo vya habari pamoja na mchango wao kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020 nchini Tanzania.
Kwa ujumla tuliona kwamba ni vyema tufanye mdahalo wa pamoja na waandishi wa habari hapa Tanzania kwa sababu ni muda mrefu sana tumekuwa tukishiriki katika mchakato, kwa mfano kama huu wa kupambana na corona, lakini na waandishi wa habari wamekuwa ni wadau wakubwa sana katika eneo hili, lakini hatukuona ni namna gani wao wameshirikishwa vizuri katika kuanza kujadili changamoto zao wakati wa kuhabarisha wananchi wakati wa corona, lakini wamekuwa ni wadau wakubwa sana kutoa elimu. Vyombo vya habari vimetoa elimu kubwa sana kipindi cha corona na kusaidia Watanzania kuelewa namna gani ya kujikinga na kupambana na taarifa mbalimbali za corona. Lakini hapo hapo kumekuwa na changamoto sana duniani nzima, dunia nzima imeonyesha kabisa kwamba huu ndio muda ambao watu walikuwa wanafuatilia zaidi vyombo vya habari. Ndio muda ambao watu walikuwa wamekaa nyumbani kipindi cha lockdown na kufuatilia taarifa za habari kupitia vyombo vya habari vya kawaida na mitandao. Kwa hiyo ni muda ambao waandishi wa habari walikuwa ni wa muhimu zaidi, lakini ndio muda ambao kumekuwa na makatazo mengi wakati wa corona. Tumeona dunia nzima mpaka tunapozungumza sasa hivi, toka corona imeanza Januari katika nchi mbalimbali mpaka mwezi huu wa tano, ni kwamba zaidi ya waandishi wa habari 230 na kitu wameweza kupata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kipindi cha corona mwandishi anakuwa ni mtu mwenye faida, lakini kutokana na umuhimu wake pia tumeona mazingira yakiwa magumu sana. Taarifa zimekuwa zikita
Wadau mbalimbali pamoja na wanahabari walijadili masuala kadhaa ikiwemo changamoto walizokutana nazo katika kipindi cha COVID-19 pamoja na changamoto ambazo bado wanaendelea kukumbana nazo na athari zake.
Hizo zote tumezungumzia kwamba ni kweli tumepita kwenye changamoto kubwa sana sana. Sheria zetu vile vile za nchi hizi tunaona Cyber Crime Act imekuwa wakati mwingine imekuwa kali kwa waandishi wa habari, Media Services Act imekuwa kali kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tumejadiliana mambo mengi, lakini mwishoni tukafika kwenye kusema kwamba licha ya changamoto zote hatutakiwi kuogopa, tunachotakiwa tusimame twende mbele. Na moja ya mapendekezo ambayo tume yaainisha sana ni kwamba lazima sasa kwanza waandishi wa habari wazingatie maadili, weledi kwenye kuandika habari zao, lakini vile vile lazima tutumie teknolojia, lazima tukubaliane tukope na teknolojia, we have to accept changes, kwamba ndiyo dunia inakwenda hivyo, kwa hiyo teknolojia tuikubali, tutwende. Lakini vile vile tukasema kwamba lazima tuwe tuna agenda setting, yani makubaliano ya pamoja kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi huu tunajiandaa vipi kama vyombo vya habari, nini wajibu wetu na tutatekeleza vipi. Kwa hiyo tumekubaliana tu kwamba tumetoa kama mapendekezo kwamba tuwe tuna mkutano wa pamoja tena mkubwa huko mbele ambako tunaweza tukakaa na waandishi wa habari tukaongea tukatoka na ajenda moja, lakini vile vile tukaona jinsi ya kuwasaidia waandishi wa habari kwa mafunzo, kwa vifaa, kwa mfano places, jackets wakati wa uchaguzi. Hayo yote tumeweka kama ni the way forward.
Kwa upande wake, mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Onesmo Olengurumwa, ametoa rai kwa vyombo vya habari kurudi katika nafasi yake ya kuhabarisha umma, hususan kuhusiana na masuala ya uchaguzi na kwa kuzingatia misingi ya habari na kitaaluma.
Habari ambazo si sahihi zimekuwa zikizunguka, na hii ni kutokana na kwamba Watanzania walikuwa wanatafuta njia ya kujihabarisha wenyewe kwa sababu tumeona kwamba media zingine zilikuwa zina changamoto ya kutoa habari. Lakini kingine tunachojadiliana katika mkutano wetu wa leo ni namna gani sasa asasi za kiraia zinakwenda kushiriki vizuri katika mchakato wa uchaguzi. Utakumbuka 2015 muda huu tayari vyombo vya habari vilikuwa vimetoa platform nyingi sana za watu kuchambua masuala, kujadili. Kulikuwa kuna kura za maoni kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari muda huu 2015, lakini kipindi hichi tofauti ni kubwa sana. Hadi tunapozungumza sasa hivi uhuru wa wanahabari, vyombo vya habari kutoa fursa ya Watanzania kujadili, kuzungumza, ile kuinform the mass kuhusu election imekuwa ni ndogo sana. Baadhi ya mijadala imekuwa ikizuiwa, hakuna vyombo vya habari vimekuwa na uoga mkubwa wa kufanya mijadala ya uchaguzi, kuchambua masuala ya uchaguzi, kufanya assessment ya wagombea, kuchambua sera za wagombea.